Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, everybody just do your thing.
Wake up, today's gonna
Assalamu alaikum, karibuni Munira Coastal Food and Inspiration. Leo tutafanya usafi wa ndani ya nyumba. Mwanzo kabisa huwa naanza na kufua. Basi huku nguo zinajifua zenyewe kwenye washing machine. Mimi nitaanza kazi zangu zingine. Na leo nimenunua blinds zile za kwenye madirisha, ndio hizi hapa. Hii ni demonstration ya vile nitakavyoweka. Haya, basi nimeshazifix kabisa, nitafix na curtain holders kwa nishadungilia sasa, bado tu kuzikaza. Nitazikaza zote, alafu nitafunga pazia. Ngoja niwaonyeshe kama hivi. Basi huwa napenda ikifungika hivi, hii mistari ikae neat, yani kama hivyo, yani mstari iwe unashuka kutoka juu mpaka chini kama hivyo. Na hizi ndo blinds nimefix. Ngoja nitawaonyesheni demonstration. Nikifanya hivi basi zinapanda juu, mfano kama si zitaki kwenye madirisha. Haya, hapo nitaregesha. Na kisha kama nataka yani iwe hivyo hivyo chini, yani iweze kujifunga, basi kuna hichi kidude hapa na kiroll na blinds zinajilock kama hivyo. Basi nitafungua niwache wazi, maana kinahitaji mwangaza. Kisha moja kwa moja nitaanza kusafisha makochi na niyatengetenge, yani nipange vizuri.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, everybody just do your
Nitapangusa na flower vase hapo. Na leo nitatoa ili unyoa nilitia wakati wa Idi, basi nitatoa. Kisha nitapangusa meza kila mahali, yani kwenye kona zote mpaka chini. Nitasafisha na hii deco tray huwa naiweka chini ya meza pamoja na old banners, kisha niregeshe. Na leo nitatandika placemat, kisha niweke ule flower vase pamoja na funiko wake. Huwa na sitaki kushikilia, natumia kitambara kushika kwa sababu sitaki print zangu za vidole zibaki. Moja kwa moja nitaanza ku vacuum chini. Naona mtoto wangu pale anaziba mashikio, yalalamika asema nampigia makelele. Najifanya kama simsikii, mimi naendelea tu na kazi zangu. Nita vacuum kila mahali, yani mpaka chini ya mivungu kama hivyo. Kisha nitatayarisha maji ya deki. Kwenye maji huwa natia sabuni ya unga kidogo, kisha natumia na hii ni toilet cleaner, huwa napenda kwa sababu ina kill germs. So nitaitia pia kidogo kwenye maji, nitachanganya. Leo niko na hichi kitambara, nitakikamua kitambara mpaka kiwe kikavu, alafu nitafutia sockets. Nafuta basi sockets za nyumba nzima, nitazipangusa namna hii, maanake huwa zina vumbi saa zingine. Kisha nitakiosha kitambara tena, nipanguse milango, na milango pia nitaipangusa yote ya nyumba nzima, maanake milango huwa inagather vumbi with time. Kimaliza safisha milango, nitaanza kupiga deki. Huwa napenda deki langu liwe kavu, yani ndo maanake unaona nakamua hapa.
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up.
Na hapa mashallah sitting room yangu safi. Mabosi ndo huyo mwenyewe amekaa yuangalia katuni zake. Basi naingia chumbani kwa watoto. Hapa leo nimesafishia madirisha na pia nitabadilisha na curtains na nawabadilishia pamoja na mashiti, na pia nitapigilia zile curtain holders kama hivyo. Naona nimewatilia pazia za color cream, na hizo ndo curtain holders, mashallah zimeshikililia mapazia vizuri, na pia pametandikika pako neat. Basi moja kwa moja nitaanza kupiga deki mashallah. Na hapa bedroom ya watoto neat na iko safi. Kimalizana na chumba cha watoto, nitaingia dining, nitatoa ule unyoonyo nilitia wakati wa Eid, kisha tutapangusa meza.
Nitatandika table runner. Leo nitatia table runner ya brown. Nitaweka na placemats zake katikati, kisha nitapanga deko zangu. Mashallah, na hapa dining pia pako pasafi. Basi nguo zangu zilikuwa zishafulika kwenye mashini, sasa moja kwa moja nitaanika. Na mimi pegs huwa huziosha mwanzo na pia naosha na kitambara ili niweze kupangusa lines ama kamba. Na hapa nguo zangu mashallah nimemaliza kuzianika. Moja kwa moja nitakwenda jikoni niweze kutengeneza breakfast. Na leo breakfast tutafanya vegetables, mayai na sausages. Nitatia majani kwenye maziwa pamoja na iliki. Nitatia na karafuu pamoja na pilipili manga. Sitoziponda kwa sababu huwa nataka tu nipate harufu peke yake. Kisha nitatia na tea masala na kijiko cha tangawizi. Niache chai ichemke. Huku nitaweka mkate, nime melt butter kidogo kwenye pan. Nitaitoast mikate.
Set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it.
Na hapo pia nime melt butter tena. So nitaziweka zile vegetables zangu. Niko na bell pepper, carrot na tomatoes. Na upande wa pili huku mafuta yamepata moto, nitatia sausages. Nitanyunyizia chumvi kwenye vegetables pamoja na mixed herb. Alafu nikishatoa vegetables nitatia mafuta tena niweze kukaranga mayai. Nitanyunyizia na chumvi kidogo kwenye mayai. Basi hapo mayai yetu yako tayari. Nita plate sasa.
You grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it 'cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be a good day.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun.
Haya, baada ya kumaliza kula, sasa ni kusafisha jiko. Mwanzo nitaanza kusafisha stove, yani nitasugua na ndifu yenye sabuni. Sabuni unajua itatoa mafuta mafuta. Nitaisugua kisha nipanguse. Naona hichi kitambara nimekikamua kwenye maji vizuri, basi nitapangusa.
Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, everybody just do your
Na hapo stove imeng'ara, so nitapangusa worktop kisha kuosha vyombo, ndio kazi ya mwisho. Manake chini kulikuwa ni kusafi. Nilipokuwa na move sitting room nilimove nyumba nzima, na deki pia nilifanya nyumba nzima.
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small.
Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside when there's no shelter to hide.
Nikimaliza kuosha vyombo, nitaisugua sink kwa sababu napenda sink yangu ing'are.
When everything is a lie, you'll find that out in some time. But when the things on your mind are all considered a crime, communication aside, we'll all just fight till we die.
Nitaisugua vizuri kwa sabuni.
Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument or just
Kisha nitaipangusa na kitambara kikavu. Napenda sink iwe dry.
I wanna find a place where no one breaks their promises, or maybe drown myself in something that is bottomless.
Mashallah, hapa nyumba yangu safi. Karibuni tena Munira Coastal Food and Inspiration kwa other motivational videos inshallah. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike video yangu hii na video zangu zingine inshallah. Karibuni.
Felt small. Way back before we blew it all. I know that things seem bad, but they could be much worse. There's always someone else who